Hii ni IAA TV, jina langu ni Ombeni Kifum, niko hapa katika ofisi za Twende Hub zilizoko hapa Njiro jijini Arusha, na tunaona vijana mbalimbali wameweza kuweka teknolojia au kuinnovate vitu tofauti tofauti ambavyo vinatumika pia kama msaada katika jamii yetu. Na nakutana na kijana ambaye ana innovation yake au ana teknolojia ambayo ameiweka hapa. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kwema kabisa.
Kama kawa kabisa.
Labda kwa kifupi ungetueleza hichi ni nini na the way kinavyofanya kazi.
Okay, hii hapa ni mashine ya kulelea watoto njiti au kwa Kiingereza infant incubator. Watoto ambao wamezaliwa njiti au mtoto kafanyiwa upasuaji na hawezi kusurvive nje ya mazingira ya kawaida, kwa anahifadhiwa kwenye mashine kama hii. Sio bunifu mpya au sio teknolojia mpya sana duniani. Yote ni kwamba ni teknolojia ile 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 imekuwa modified. Modification yake ni kwamba cha kwanza inapima air temperature, humidity, lakini vile inapima skin temperature ya mtoto. Lakini vile kuna mizani ambayo mizani inapima uzito wa mtoto. Kwa hiyo mtoto akiwa humu ndani hauna haja ya kumtoa ukampime nje. Lakini vile vile ina ventilator imekuwa attached here. Kwa mtoto akiwa humu ndani hauna haja tena ya kuweka ventilator nyingine kumshikilizia. Lakini kwa pale juu kuna bulb ambayo inatoa UV light. Sasa zile UV light zina faida kwa ngozi ya mtoto, inatibu baadhi ya magonjwa. Kwa hiyo ni product moja yenye functionality nyingi tofauti na za nje. Za nje unakuta ina control temperature tu au atmospheric humidity basi, lakini hii ina functionality nyingi in one product.
Okay. Na labda ningependa kujua sasa nini hasa kilikusukuma mpaka kutengeneza mashine hii na kuja nayo kwa ajili ya jamii?
Well, cha kwanza Tanzania kuna uhaba wa hizi mashine. Hiyo ni cha kwanza. Cha pili, hata hizo zilizopo zikiharibika itabidi maintenance engineer atoke nje aje aifix, ambapo ni gharama kubwa. Kwa sasa uwepo wa uhaba huo tukaona tutengeneze sisi ya kwetu ambayo tutaiuza kwa bei ya chini kwa na za nje. Alafu pili ina functionality nyingi, alafu na cha nne kabisa inakuwa tuna maintain wenyewe, lakini tuka train watu wakaifanyia maintenance bila kumwagiza mtu kutoka nje aje aitengeneze. Hicho ndio kitu ambacho kilitusukuma tukaona okay, let's make our own product ambayo itakuwa easily affordable and easily maintainable. Kwa hiyo hii inaweza ikafunction bila hii, inaweza ikafunction bila mizani, inaweza ikafunction bila skin temperature. Lakini sasa tumeona tukuwekee vyote hivyo, ili ukinunua hii hauna haja ya kununua mizani peke yake, hauna haja ya kununua ventilator peke yake. Ni all in one.
Na labda mtu angependa kufahamu, maanake kama mtu ana mtoto njiti, maanake anatakiwa muhifadhi kwenye mashine hii. Gharama zake zikoje?
Sasa hizo gharama zinakuwa determined na hospitali yenyewe. Maana sisi tukishauzia hospitali, wao ndio wataangalia cost ya kuimanage mashine, labda umeme inayotumia, service inayotakiwa na yule nesi anayemhudumia mtoto malipo yake yakoje. Kwa sababu hizo zote atadetermine uongozi wa hospitali wenyewe. Sisi tunatengeneza, sisi ni engineer tunatengeneza, tunakuuzia product, namna utainteract na wateja wako it's up to you.
Labda ombi lako kwa serikali hasa kwenye vijana ambao mna teknolojia au mna bunifu tofauti tofauti ambazo mnaziintroduce kwa nchi yetu ya Tanzania.
Well, ombi kwa serikali, cha kwanza nishukuru serikali kwa kudhamini bidhaa hii. Hii ni ventilator peke yake, hii inadhaminiwa na serikali na tupo katika hatua za mwisho za kuisajili. Hii bado, ingawa tulipeleka zote mbili kwa ajili ya kuomba udhamini, ile ikadhaminiwa hii. Hii tunajidhamini wenyewe. Kwa hiyo hatujavunjika moyo sana, maana tumeacha serikali imetushika mkono hapa kupitia COSTECH. Kwa hiyo tunashikwa mkono wale ambao tunajitokeza. Kwa hiyo hata kama kijana na ubunifu yake ni anaweza akaipeleka serikalini au katika taasisi kama COSTECH hivi wanadhamini. Kwa hiyo sasa teknolojia kwa Tanzania bado iko chini. Kwa hiyo ni vizuri kwa serikali ikainvest kwenye teknolojia, sababu kutoka kwenye teknolojia ndio inakuja maendeleo. Maana wa masuala ya kilimo, masuala ya afya, masuala ya elimu, huko kote ni teknolojia inatakiwa iboost vyote hivyo. Kwa hiyo serikali ifocus kwenye teknolojia sana. Hiyo ndio ombi kwa serikali yao.
Huyu ni kijana ambaye yuko hapa ndani ya ofisi za Twende Hub na ameweza kutuonyesha teknolojia yake ambayo inasaidia wale watoto njiti ili kuweza kuendelea kusurvive kwa maisha yao ya kila siku. Lakini ameweza kuiomba serikali pia ni vyema tukaendelea kuwasupport kwa sababu Tanzania tuna vijana wana vipaji, lakini pia wana innovate au wanavumbua teknolojia tofauti tofauti ambazo zinaweza kuisaidia nchi yetu. Jina langu ni Ombeni Kifumu na hii ni IAA TV.